Mimi nakubali kabisa ulivyosema, tunataka amani. Na wakati mwingi mimi nasema amani bila haki ni amani iliyofichika.
Kabisa.
Na nawaambia watu tunasema Tanzania ni nchi ya kisiwa cha amani. Lakini tunaposema ni kisiwa cha amani kwa sababu hatuna mapigano ya vita. Lakini kwenye mioyo yetu na roho zetu kuna vita kati yetu.
Sasa.
Watu hawana amani tunayozungumzia ya kweli. Amani ya kweli ni kwamba watu wanapata haki zao.
Sasa.
Haki ikikosekana kukawa na ukimya, sio amani ya kwenye amani nusu, ndio ile nahubiri kila wakati. Amani lazima iwe na haki. Bila haki amani ya kweli haipo, kwa sababu mioyo ya watu inavuja damu.
Sasa.
Kama mtu ametendewa isivyo, lazima atakuwa na uchungu moyo, lazima hata hana raha, hana furaha.
Kabisa.
Atafanya kila anachofanya kwa sababu anapaswa kufanya. Kwa hiyo tunasema amani ya kweli ni pale ambapo pana haki ya kila mtu.
Sasa.
Nafurahi Mheshimiwa Makamu wa Rais umesema sisi tunapenda kuwe na amani. Na yeyote atakayechukua kama ulivyosema, atakayekuja kiongozi, tunajua ni muda wa kupita. Lakini amani yetu tusiipoteze, kwa sababu tukipoteza hiyo amani kuja kuikokota inachukua muda mrefu mno. Tuzungumzie hiyo amani kama ulivyosema.
Sasa.
Lakini pia tusisahau ule muhimili mkubwa wa amani ya kweli.
Sasa. Ya kweli.